Na hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi. Chuo Kikuu cha Al-Azhar cha nchini Misri kimelaani jinai za Israel za kutumia kwao vibaya matukio ya Syria kuteka ardhi ya nchi hiyo, na kimezitaka nchi za Kiarabu na Kiislamu zichukue msimamo wa pamoja na kuzuia kuenea janga hilo katika ulimwengu wa Kiarabu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars na gazeti la Al-Quds Al-Arabi, katika taarifa yao imesema Chuo Kikuu cha Al-Azhar kimeutaka ulimwengu wa Kiarabu kuchukua misimamo mikali na ya haraka na kutumia mashinikizo ya kimataifa ili kuzuia kuenea utekaji wa ardhi za nchi za Kiarabu unaofanywa na taifa la Kiyahudi katika mataifa ya Kiarabu na kwengineko. Chuo hicho kikuu cha Kiislamu cha Misri vile vile kimesema kwamba kinafuatilia kwa karibu matukio ya Syria na kinawataka wananchi wa nchi hiyo waelewe umuhimu wa kushikamana na kulinda haki ya kujitawala ardhi yote ya nchi yao. Sambamba na hilo, kwingineko, mawaziri wa mambo ya nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Qatar wamesisitiza juu ya ulazima wa kufanyika juhudi na kuchukuliwa hatua za dhati ili kusimamisha mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya miundombinu ya Syria. Mawaziri wa mambo ya nje wa Iran Sayyid Abbas Araghchi na waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Al Thani leo asubuhi walifanya mazungumzo kwa njia ya simu wakijadili na kubadilishana mawazo kwa kujikita kwenye yale yanayotokea nchini Syria pamoja na masuala yanayohusu pande mbili. Aidha, naye waziri mkuu wa Iraq Mohammed Shia Al-Sudani amesisitiza umuhimu wa kuzuia uvamizi wowote katika maeneo ya Syria unaofanywa na upande wowote, akionya kwamba vitendo hivyo vinatishia moja kwa moja usalama na utulivu katika eneo la Asia Magharibi. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi.